Karibu duniani mwanangu. Jasho la kukupata wewe bado halijakauka mbele ya kitanda nilichodumu na mama yako. Hata kama huwezi kuunganisha sentensi mbili, anza kunizoea kwa jina la baba utakaloniita mpaka milele. Sina vingi baba yako, ila hautakosa hekima ambazo nimerithi kutoka kwa babu yako Mzee Khan. Aliwahi kunihusia kama siwezi kuwa taa ya kuangazia wapendwa wangu, basi nisiwe giza la juhudi zao. Wewe nakuhusia kwa usiache kula pamoja na maadui zako, ila hakikisha wapiki wao chakula hicho. Mwanangu, baba yako nimejifunza chochote bure maishani kinakuja na dharau. Ukikuwa haso mwenyewe kwenye hata kazi usiojivunia. Mama yako anakupenda. Miezi 9 aliyokuweka tumboni kwenye dunia ya wamama wanaotupa watoto wao chooni, anapaswa tumpe nishani ya heshima. Sijali nitavaa nini kwenye harusi za rafiki zangu, ila nitaumia kama utakosa nguo za sikukuu kwenye matembezi na rafiki zako. Nikikosa nitajifungia chumbani nilie mwenyewe. Chozi langu halitabeba maana kuyakatia tamaa maisha, bali ni uchungu nilioshindwa kuuhimili moyoni mwangu. Sitoacha kukusimulia wale wote waliofanya wewe usiitwe wakishua, kwa sababu kusamehe sio kusahau, bali ni kubaki na kumbukumbu isiyo na kisasi. Kisha kama utahitaji hadithi fupi ya mimi na mama yako kwa pamoja hadi leo kuitumia kama mfano wa unavyotamani mbeleni, sitakuficha. Nitakueleza ukweli mchungu kwamba kuwa na uhakika kwanza na kupendwa na upambanie hayo mahusiano. Mwanangu, role model wako ni mimi baba yako. Mjini kuna machawa. Sitapenda wewe uwe mdomo wa maovu ya watu wengine. Ikitokea nimekufa bila kukuachia urithi, usije kulisema vibaya kaburi langu. Wanaume mara zote tuna option moja kwenye chaguzi mbili. Ni aidha uvae kanda mbili za maskini zinazokubana au jaribu viatu vya tajiri visivyokutosha. Mwanangu, wakikwambia utajiri haununui furaha, waeleze umaskini haununui chochote. Ili wasikuone umepanic, ongea ukiwa na tabasamu. Ukibarikiwa riziki gawana ndugu zako. Fitina na nguvu sana ikianzia ndani. Mimi baba yako siamini kama nimekupata kwa bahati mbaya, kwa sababu najua matokeo ya ujauzito niliyombebesha mama yako. Tunakupenda sana. Karibu duniani. Jivunie sisi wazazi wako kwanza, kabla ya hawa watakaokuposti kwenye peji zao Instagram.